Kijana, kijana, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kutimiza sharti hili. Nyumba hii mizimu hairuhusu kufanya chochote kile cha ajabu. Pia mizimu hairuhusu kukaa, kuketi. Tunapaswa kusimama na kufanya shughuli zote na kuzungumza tukiwa tumesimama. Nashukuru hilo umeweza kuliona na umelizingatia. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nadhani sasa ni mwafaka wa kuweza kufanya kile ulichokuwa kile umekifuata hapa. Nadhani ni muda sasa wa kusikiliza masharti na kuzingatia ili kufanikisha jambo hili upesi sana kijana. Yes, tawile babu, tawile, tawile. Ndiyo. Sawa sawa. Sasa kijana, sikiliza sharti la kwanza. Sikiliza vitu ambavyo inabidi viepuke, vitu ambavyo inabidi vizingatie, huku ukiwa ukitumia dawa kwa utaratibu, ukichoma dawa kwa utaratibu. Sharti la kwanza, kijana, hutakiwi kula vitu vyenye sukari au chumvi nyingi, maana hivyo huwa vinachochea sana matatizo yako pindi unapokuwa unatumia dawa. Sharti la pili, pia hautakiwi kukutana na mkeo, kukumbatiana naye au kubusiana naye. Mtazungumza na kufanya mambo mengine ya msingi, lakini sio kufanya au nilokuelekeza. Ukifanya hivyo, vuka sharti za mganga. Unanipata kijana? Tawile babu, tawile, tawile sana. Lakini samani kama atakuwa nimeenda kinyume na sharti za taratibu hizi. Lakini naomba niulize swali, kuna kitu sijakielewa hapo. Samani sana. Unasema nisikutane na mke wangu, una maana gani? Nisionane naye au kukutana kupi? Nauliza nisije nikavuruga mapema, maana nahitaji mambo yangu yaende sawa upesi sana kulingana na hali ndio nayo. Ndio maana nimefika hapa. Samani, naomba unieleweshe juu ya hili. Limenipa tabu kidogo kulichanganua, nisije nikakosa mapema kabla sijaanza kutumia dawa hizi. Naomba nieleweshe. Tawile babu, nieleweshe. Ndiyo, ndiyo. Ni vema ukahitaji kupata uelewesho mapema, lakini sikuwa na maana kama unavyofikiria wewe. Sisi watu wa kale, watu wa mizimu, watu wa harakati hizi za ugangani, nikisema kutokukutana mkeo, mwanangu, kijana wangu, jiongeze uelewe. Namaanisha hupaswi kufanya mapenzi na mkeo. Hupaswi kufanya mapenzi na mkeo kwa hali yoyote ile. Kitu kingine cha mwisho, kijana, nahitaji uniletee nguo mojawapo walau ya utotoni. Nguo hapa. Zingatia haya. Mambo yameshakwisha. Mambo yameshakwisha, utafaulu muda sio mrefu. Muhimu uzingatie haya. Sawa kijana? Ndiyo babu Tawile. Yote haya nitazingatia, maana hili jambo liko upande wangu. Sidhani kama nitafeli, labda niangushe wewe. Kwa hali ilivyofika ya uchumi wangu, maisha yangu, sina budi kufanya jambo lolote lile, tena kwa usahihi mkubwa sana. Naahidi nitazingatia yote haya, na naomba kuanzia sasa nianze kushughulikia karibia kila kitu ambacho nitakiko chini ya uwezo wangu, na kuahidi sintokuangusha. Lakini pia nikuombe uhakikishe unafanya harakati zako zote, jambo hili linafaulu upesi sana. Nashukuru kwa yote na kwa ushirikiano na vile ulivyonikarimu tangu nimefika hapa, ila nikuombe uzidishe juhudi, mambo yangu yaende sawa. Mimi kuanzia leo naanza kufanya sharti zote ulizoniambia. Nashukuru sana babu, tuko pamoja babu.
Sawa sawa. Achile mno, asigale mno.
Nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda. Anarudi kwangu, tufunge pingu za maisha.
Uwe wangu mi wa ndoa.
Ii jamani. Sijawahi kufanyaga jamani kitu kama hiki. Jamani Katunzi, Katunzi unajua kunifurahisha wewe. Naomba urudie tena. Yaani umeukosha moyo wangu Katunzi. Da.
Nilikupenda na kupenda na nitazidi kukupenda, popote utapokwenda na mimi nitaenda. Wanga wanaleta propaganda na kuanza kukuponda, lakini mi sijali, nitazidi kukupenda.
Hii jamani Katunzi. Jamani leo umenifurahisha. Umenifurahisha sana jamani. Hivi ulikusudia leo kunifurahisha hivi? Utaniua mwenzio. Jamani ana nina bahati sana. Mapenzi mzuri ni mimi na nilivyo mzuri. Umeniimbia wimbo mzuri. Kikweli na enjoy sana. Asante sana Katunzi. That's why I love you.
Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, ni mwanzo tu huu. Naahidi mambo mazuri zaidi kuliko hayo unayofikiria. Na labda nikuambie kitu usichokijua, nina mashairi mengi sana, nina vitu vingi sana, nina mapenzi matamu kuliko hata ambayo ulishawahi kuyaonja. Na kwa taarifa yako, huwa tukikutana na kupaga advertise, sije kukupa trailer yote. Sasa acha tuketi tujadili, kuna jambo zuri nilikuambia, kuna jitu litakufa leo. Ngoja tuketi tuongee, ngoja niketi. Kuna mambo mazuri sana sana sana, Mr. Technicians. Twende kazi, twende kazi. Sasa nisikilize kwa makini. Awali ya yote, kwanza nashukuru kwa kumbatio zuri, nashukuru kwa busu tamu, ila labda tuzungumze kitu ambacho kitakufurahisha zaidi zaidi. Kwa taarifa yako, mpaka sasa Boss J yuko ulingoni anaucheza mpira na Witch Doctor, fake witch doctor. Nishampa maelekezo kila kitu, na kuanzia leo naamini utakuwa huru, hata kusumbua. Nitakuwa ni mimi tu nitakayechezea himaya ya ngome yako. Kwa hiyo hizi ni good news, habari njema kwako, kwetu sote.
Wow, Katunzi jamani, Katunzi wewe ni noma sana. Kwa yule bwege umempambanisha kwa mganga feki. Na masharti aliyopewa, Mungu wangu mimi siamini. Kwa hiyo hata nigusa sasa hivi ni wewe tu mume wangu mtarajiwa. Aise jamani. Ana mimi jamani, Mungu anipe nini? Da, Katunzi, Katunzi, nakupenda.
Ndo kashakupa sasa, ndo kashakupa mimi, kashakupa mimi zaidi ya alimasi, madini na kila kitu unachokijua wewe. Mimi ni zaidi ya kila kitu, kila kitu. Utamu mimi, mapenzi mimi, maneno mazuri mimi, mipango mizuri mimi, kazi nzuri mimi, na mapesa ni mimi.
Jamani Katunzi, yani siku ya leo sitaisahau, siwezi kuisahau. Yaani nikifika nyumbani lazima niandike sehemu. Hakika leo umenifurahisha sana mpenzi wangu. Naomba leo nitoe lunch please. Maana sio kwa furaha hii.
Ah, mwamba eh. Ah, unajua maisha yanaenda kasi sana mwamba. Ah, yaani mtu ambaye alikuwa analilia kwenye kifua changu, ananibembeleza, anadondosha machozi, ananililia. Leo analilia kwenye gari la bosi mwamba. Ah, se, tupambane tu, ila maisha haya usishangae hata sisi tutafikia uzeeni afa yakawa mambo ya story story tu. Yaani hii kitu inanisurprise sana mwamba. Wewe unaionaje hii? Hii kwako ikoje mwamba? Nakwambia kila siku, rafiki wa kweli ni pesa mzee. Hao mademu ni wazinguaji. Alafu ukiwa na hela Utafanya kila unachokitaka, yani kila kitu ujue. Lakini swala la mtu kuwa huku na kule ni kawaida, ujue mambo ya vipato nini, watu wanaangalia na nafasi. Japo mimi sikubali, ila naamini pesa ndo mtu pekee na ndo mwanaume pekee anayedumu na kila mwanamke yani. Yani hapa sasa. Ila unasikia? Wewe usijali, usiwe mpweke. Kuna kitu mimi nimekifikiria. Hebu nipe nafasi nikwambie. Kuna kitu mimi nakiwaza, tutumie ubabe. Wewe unaonaje?
Eti nini? Wazo, ubabe? Hivi vitu ndo vikoje? Hebu nieleweshe mwamba, unazingua. Hebu nieleweshe au sijakuelewa vizuri.
Ndo hivyo, utanielewa tu. Unajua nilichokipanga nini mzee? Ana hapa nimepanga hivi. Sasa mimi nimechoka kulialia, kuteseka, niteseke kitu gani wakati mtu namuona yuko hivi? Mimi nimepanga ubabe na wazingua. Nimepanga leo au kesho mimi namtokea ana hadi kwao, namtokea kwao. Nishapajua, kuna mtu kanielekeza, kuna spy contact zote mazee. Yaani hapa mguu wangu mguu wake, uso wangu uso wake. Kama ni noma iwe noma. Hata wazazi wake akiniona mimi sintojali, nampenda ana, sintojali, wataniua pale kwao. Naeleze hisia zangu, maana hataki kunielewa. Mtu akikuzingua mzingue tu, mimi ndo mpango wangu huo. Sintojali itakuwaje huko. Naenda kwa Ana kuonana naye face to face kwa wazazi wake, huko huko atajuana huko.
Ha, wazo konki. Blaza we ni mdedili. Mwamba nimekuelewa. Testi uone, testi mitambo. Na mimi nitajifunza kitu. Yaani hilo ndo wazo sasa. Mwamba anza leo, anza leo.
No, ebo hiki kitu mbona sielewi? Ati bosi Kazora anataka kuleta jiko au alikuwa ananitania tu? Hivi kweli ile namba ndo mchukulie ile siku, kumbe alikuwa anamaanisha aise. Yaani sasa mambo yanakuaje? Na tunaletewa shemeji, alafu mimi ndo hivyo tena, uzee wote sina mwelekeo kabisa. Mtoto mdogo anaenda kuoa saizi. Hivi zile namba kumbe ndo zinasababisha yote haya aise. Ila mimi nashukuru bana, maanake yule bosi anaga noma aise ujue. Maana ni bosi fulani mtaratibu, mpole, anajali ukimwomba pesa ya kula anakupa na ziada. Mimi naona aoe tu aise, maana akishaoa ujue tutapata wepesi ile mambo ya kwenda kujifanya kumsalimia shemeji, kumbe unalenga kula nini, unapata msosi. Siku unaenda bajeti yako inakuwa imeishia hapo. Ase bosi Kazora, mimi nakuombea uoe tu, hicho ulichoniambia mimi nakusupport aise, oa tu bana.
Siamini kabisa, yaani sitaki kuamini. Pesa nimeikopa na hizo mganga kanitapeli. Kaniambia nisubirie hapa mzigo wangu, mzigo wenyewe hata haufiki. Yaani nimekaa hapa kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi jioni. Mabasi yote yanapita. Da, yaani hapa nimetapeliwa. Queen mimi jamani. Pesa ya watu nairudishaje mimi? Kazora mwenyewe ndo nishamkosa hivyo. Mganga sasa hivi nampigia simu yangu anakata. Aisee, nimetapeliwa jamani. Nimetapeliwa online. Hii. Watu wengine hawana huruma. Angeniuliza hata hiyo pesa mimi nimeitoa wapi? Anafikiri mimi nina pesa. Jamani, sasa pesa mimi nairudishaje hii? Kazora. Kazora, ndo naenda kukukosa hivi. Sikubali Kazora.
Mwanangu, nimekuita hapa leo, tuna mgeni kama unavyomuona Kazora. Nimeongea naye mambo mengi sana sana sana, lakini cha muhimu zaidi mwanangu, Kazora amesema anataka kukuoa. Na kwa upande wangu mimi nimeridhia Kazora akuoe. Sijajua upande wako wewe unasemaje? Maana mwanangu ni vijana wachache sana wa kuweza kufanya kitu kama alichokifanya Kazora, kuja moja kwa moja nyumbani. Angekuwa ni mwingine, angekomea huko huko mtaani. Lakini Kazora mwanangu ni mstaarabu sana. Na kusikiliza mwanangu. Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Nimekubali kuolewa na Kazora, lakini naombeni mnipe muda kidogo. Kuna vitu sijaviweka sawa, lakini siwezi kuangusha. Mwanangu, nadhani umemsikia Sofia amekubali kuolewa na wewe, lakini ameomba tumpatie muda.
Kama unavyojua mwanangu, ndoa sio kitu rahisi ukilinganisha na mambo aliyomkuta kwenye ndoa yake. Kwa hiyo naomba mwanangu tuweze kumpatia muda.
Mama yangu, kwa kweli mimi niseme jambo moja ambalo pengine kama litawakwaza mtaniwia radhi, lakini ujio wangu hapa mimi nilihitaji nijue tu utayari wa mwenzangu. Kiukweli mimi hata kama angesema mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, nipo tayari kumsubiria madam na ujua umuhimu wake kwangu. Na swala la yeye muda la kusema kwamba kutafakari, hili siwezi kulipinga madam yeye ni mwanadamu, ana haki ya kukaa kutafakari kabla hajatoa jibu la ndio la mwisho. Kweli ni haki yake kuweza kuomba muda wa kufikiria kuhusu kujibu. Lakini pia mama, sasa mimi ni kuwageni, ila mama, nina ujumbe wako, kuna wakwe zako watakuja hivi karibuni mama. Lakini pia labda niseme kwa upande wa Sofia, kiukweli ile jibu ni jibu lililonishtusha sana kwa kweli. Ni jibu lililoacha athari na makovu ya furaha sana moyoni mwangu. Kwa kweli sikutarajia kama Sofia angeungana na mimi. Nashukuru sana. Na mimi naahidi Sofia, wewe utaona sitokuangusha na nitakuwa mwema kwako kwa kila jambo. Sawa, japo mambo muda wa kufikiria, lakini hata kwa ile jibu ulilolitoa moyo wangu umejaa furaha sana. Moyo wangu umejaa furaha sana Sofia. Kwa kweli nashindwa nikuelezeje na nielezeje hisia zangu, ila naomba nikuahidi upendo, nikuahidi ushirikiano na kila kitu. Nitakuwa mwema zaidi ya vile unavyofikiria Sofia.